Leo katika wilaya yetu ya Ubungo tumefanya zoezi la kukagua hali ya mapokezi ya wanafunzi wa awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali ya kuhakikisha watoto wote wanapata elimu inakwenda sawa. Zoezi hili limefanyika kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamoja na maafisa elimu wetu wote wa msingi na sekondari. Tuwashukuru sana wakuu wa shule zote za msingi na sekondari kwa mapokezi makubwa na mazuri ambayo wameyafanya katika kuwapokea watoto wetu kwa masomo ya awali na wale wa darasa la kwanza na pamoja na wale wa kidato cha kwanza. Niwatoe mashaka tu wazazi kwamba kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais na kusisitizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba swala la mtoto kuzuiwa shuleni kwa sababu ya michango halitokuwepo katika wilaya yetu ya Ubungo. Badala yake kila mtoto aliyepangiwa shule kwa sekondari ataruhusiwa kufika shuleni na wale waliosajiliwa kwa ajili ya shule za msingi na awali pia wataendelea na masomo. Changamoto za vifaa na mavazi zitaendelea kutatuliwa wakati mtoto anaendelea na masomo akiwa shuleni. Niwasisitize wazazi kama ambavyo leo tumekutana nao katika kuwaleta watoto shuleni, wajenge utamaduni wa kuja mara kwa mara shuleni kujua maendeleo ya watoto wao na kushirikiana na walimu katika kuhakikisha malezi ya watoto pamoja na ukuaji wa kitaaluma wa watoto unazingatiwa. Lakini pia niwasisitize wakuu wa shule kwamba kama ambavyo kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa, swala la elimu bila malipo liko pale pale kwa msingi wa maelekezo ya serikali, hivyo michango yoyote isiyofuata sheria haiwezi kukubaliwa katika maeneo hayo. Badala yake, pale panapoibuka mchango ulioamuliwa na wazazi wenyewe, ni sharti kipatikane kibali cha mkuu wa wilaya ambacho kinatokana na mapendekezo ya mkurugenzi ili yaweze kufanyika katika upatikanaji wa michango hiyo. Niwasisitize wazazi, walezi, walimu pamoja na jamii. Elimu ya watoto hawa ni muhimu sana. Kama ambavyo tumefanya mageuzi makubwa katika kujenga miundombinu ya elimu, katika kuhakikisha tunaleta walimu katika maeneo yetu, kutengeneza miongozo ambayo inasimamia ukuaji wa elimu nchini, ni muhimu kila mmoja akatimiza wajibu wa msingi katika kusimamia sekta ya elimu ili kwa pamoja tuwavushe watoto hawa na tutakuwa tumelivusha taifa letu kufikia kule ambako taifa letu linataka lifike. Mwisho kabisa ni shukuru ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamoja na maafisa elimu wote kwa namna ambavyo wamesimamia zoezi la maandalizi katika shule zote za msingi na sekondari, na hatuna mashaka usimamizi huu utaenda sambamba na kuhakikisha kwamba masomo yanaanza na yanakwenda kwa mujibu wa silabasi iliyopangwa ili mwisho wa siku watoto hawa waweze kupimwa kwa viwango na waweze kuhitimu wakiwa na viwango vinavyotakiwa kwa mujibu wa silabasi yetu ya elimu ya msingi na sekondari. Baada ya maelezo haya, ni wasisitize wananchi wetu wa Ubungo, serikali iko tayari kama ilivyoonyesha katika utekelezaji na itaendelea kuwa tayari kuhakikisha kwamba elimu inapewa kipaumbele, walimu wanaendelea kuwezeshwa, mazingira yanazidi kuimarishwa ili elimu bora iweze kupatikana kwa watoto wote wa Tanzania na hasa hawa ambao wanapatikana katika wilaya yetu ya Ubungo.
Kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, manispaa ya Ubungo imejipanga kwa ajili ya zoezi la kuwapokea wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Kwa shule za sekondari tulipangiwa wanafunzi 15,800 na tayari mpaka tunapoongea wamesha ripoti zaidi ya 50% ya namba iliyopangwa kwa kila shule. Kubwa kwetu sisi kama watendaji ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaotakiwa kuripoti shuleni tunafuatilia ili waingie madarasani, lakini pia tunalala kwenye mwongozo ambao tayari umetolewa na serikali na mkuu wetu wa wilaya amesisitiza kwamba hatutaruhusu michango ya aina yoyote ambayo haifuati taratibu. Niwasisitize wazazi, ni fursa ya pekee kuweza kupata fursa ya kuingiza wanafunzi hata kama hujapata uniform. Kwa hiyo wote wenye watoto wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza, basi tuwaombe wanafunzi wa ripoti ndani ya hii wiki ya kwanza ili na sisi tuweze kujipanga vizuri kwa nia ya kutoa elimu bora kwa wanafunzi wote. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Fatuma Saidi Almasi, ni mkazi wa Mbezi. Nimekuja hapa maeneo ya Manzese shule ya sekondari kumleta mwanafunzi wangu anayeanza kidato cha kwanza, kwa majina anaitwa Hairuni Salum Tamimu. Tumefurahishwa kwa hadhara fupi ya ghafla ya mkuu wa wilaya manispaa ya Ubungo. Yaani tumefurahi sana, amekuja, tumepata muda wa kuongea naye, ametupa namba za simu. Tunashukuru pia ametupa maelekezo kuhusu ukaribu wa watoto wetu. Wazazi wengi huwa tunawasahau watoto, tukishawatupa shule tunawaachia walimu, hatufuatilii maendeleo ya watoto. Ametuambia kwamba au amesisitiza kwamba tuwe tuna ukaribu wa watoto, tujenge urafiki na walimu ili kujua maendeleo ya mtoto anavyotoka nyumbani na muda anaorudi pia.
Naitwa Ramadhani Asumani, natokea mtaa Manzese, Muungano. Nimefaulu shule ya sekondari, natoka wilaya ya Ubungo. Nafurahi sana kuingia kidato cha kwanza.
Naitwa Walda John Ngoi, nimetokea Manzese, mtaa Sisi kwa Sisi. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Ukombozi, na muahidi nitasoma kwa bidii, sitofuata makundi ya ovyo, nitasoma kwa bidii na nitafaulu hadi form 2.